Wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi muttabi'a ma ba'd. Ikhwata al-iman, ahbabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Tawfiq Islamic Preachers, ni mimi wenu Hamisi Abdalla. Na leo tumeweza kupatana na shekh wangu ambaye kwamba ni mkongwe katika viwanja vya dawa, amepotea lakini sasa hivi ameweza kupatikana baada ya kupatikana na mitihani mbalimbali. Sasa hivi tumeweza kumpata tena, na kidogo akona jambo ambalo kwamba angeweza kuzungumza na Waislamu. Kwa hivyo tunaombeni muweze kumsikiza, msikie akona yapi ya kuweza kuzungumza. Sheikh Abdul Karim Lokolonye Elikudui, falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kafani fakhran an akuna lillahi abda. Kafani izza an yakuna liya rabba. Wa mimma zadani sharafa watiha. Wa kittum bi akhmusi atwa'u thuriya. Ashamsu wal badru min anwa'i hikmatihi. Wal barru wal bahru suidu min atwayahu. Atuyiru sabbahahu. Wal mawju kabbarahu. Wal wahshu majjadahu. Wal hutu najahu. Wan namlu tahta sukhuri summi kaddasahu. Wan nahlu yahtifu hamdan fi khalayahu. Wan nasu yasunahu wa rabbi la yansahu. Falahu alhamdu ala makarimihi allati la tuhsa fil layli idha adbar was-subhi idha asfar. Innaha la ihdal kubar nadhiran lil bashar liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Wassalatu wassalamu ala habibillah Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi akhadhahu Allahu min masjidil haramil a'zam ila al-masjidil aqsa al-mu'azzam thumma ila as-samaa hatta idha intaha sayruhu fi sidratil muntaha wa tarakiya minha ila kabal qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Ayuha al-ahibbatu azka usikum wa iyaya mirara wa tikrara bitaqwallah. Kabisa kwanza tunamshukuru Allah, ndiye ametupatia hiyo neema ya fadhila na neema ya kuwa kwamba ndani ya roho yetu iko mahabbatillah, iko mahabbati rasul. Tuko na ile roho kalbu masrurun bidhikrillah, roho inayofurahia Allah akitajwa, roho ambayo ndani yake iko ucha Mungu, roho ambayo kalbu salim. Halafu tuko na ulimi lisanan dhakiran shakira, ulimi yenye kumtaja Allah kwa kumshukuru kwa kila neema, pamoja na fikra yenye kumtafakari kila wakati, kwa sababu hiyo ni ibada pia. Alladhina yatafakaruna fi khalqi samawati wal ardi. Halafu pia tuko na macho yenye kuzingatia, kwa sababu anasema Nabii Isa alayhi salam, tuba liman kana swamtuhu fikra, amebarikiwa mtu wenye kufikiria kwa kila anachokitazama, kwa sababu Allah anasema inna sam'a, hakika ya masikio, walbasar, na macho, walfuad, na roho, yote kullu ulaika kana anhu mas'ula, zitakuwa ni zenye kuulizwa siku ya kiyama mbele ya Allah kuhusiana na neema hii tuliyojaliwa, neema ya Uislamu, neema iliyopita neema za wale waliopita kabla yetu, kina Adi, kina Firaun, kina Thamudi, kina Samiri, kina Karun. Walipewa mali, wakapewa ufalme, wakapewa elimu, lakini ndani ya mwisho yao ilikuwa mbaya, kwa sababu ndani ya roho yao haikupatikana mahabbatillah, ndani ya kalbi yao haikupatikana takwa.
Kwa hiyo wakaangamia. Fanada wala tahina manas, na walikuwa wanalia wakati wa mwisho. Ilipofikia kiwango kama hicho, sisi tukawa ndio neema ambayo tumeletwa mwisho, umma ya mwisho, tukiongozwa na mtume wa mwisho, tukifuata kitabu cha mwisho. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Ndiyo fadhila kubwa hiyo Mungu ametupa kwa kutupenda sisi. Tunasema hiyo peke yake, alhamdulillahi ala ni'matul Islam. Kisha tunaendelea na kuangalia walipokuwepo watu waliopita, imetupata sisi umma zote zilizopita tukaitwa hiyo fadhila ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba sisi ni wanene, sio kwamba sisi ni wenye mali nyingi, lakini ni kwa sababu ya hii taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar wa tu'minuna billah. Tunaamrisha mema, tunakataza maovu na tunamwamini Allah ndani ya kalbi kubwa za. Kwa hiyo sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Hii ni neema ambayo wengi katika waliopita hawakujaliwa. Sisi Mwenyezi Mungu anatuonya, anatuambia kile alichowafanyia waliopita. Angalia, Mwenyezi Mungu ametufanya sisi kutuleta mwisho. Kitabu yake yote ambayo ameleta, ameileta usiku. Elimu zote ameleta usiku, neema nyingi ameleta usiku. Amefanya usiku wa ja'alna laila libasa, amefanya usiku ni kama tu nguo ya kufunika kinachoendelea ardhini, hujui. Kwa hiyo wakati analeta Taurati kumpatia Nabii Musa alayhi salam, ameleta usiku. Amepatia Nabii Daud alayhi salam, ameleta Zaburi, ameleta usiku. Ameleta kitabu ya Injili kumpatia Nabii Isa alayhi salam, ameleta usiku.